Vya uchenjuaji vilivyoanzishwa hapa nchini kupata malighafi ya kutosha kwa ajili ya uchakataji na hatimaye kuongeza ajira na mapato kwa vijana. Na kwa kutumia hii niwatangazie pia kote duniani pale ambako kuna madini walete kwenye viwanda hivi. Masuala mengine ya ukiritimba wa kiutawala yatarekebishwa na hapa tutatengeneza habu nzuri ya madini. Namba tatu, kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye huduma za bima ya mifugo. Lengo la marekebisho haya ni kuchochea shughuli za ufugaji nchini. Kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye bidhaa za huduma zitakazoingizwa na kununuliwa hapa nchini kwa ajili ya kutekeleza mradi wa mafuta ghafi. Lengo la kuboresha la marekebisho haya ni kutoa unafuu wa kodi katika utekelezaji wa miradi tajwa hapo juu. Kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye mafuta ghafi yanayotambuliwa kwa HS kodi 27090000 kwa lengo la kutoa unafuu kwa mlaji ikiwemo kampuni ya uendeshaji wa bomba la mafuta yani EACOP. Mheshimiwa Spika, viwanja vyetu vingi vya michezo hapa nchini ni vibovu sana. Labda ukiacha tu Majaliwa Stadium iliyoko kule Ruangwa, vingi ni vibovu. Na ubovu wa viwanja hivyo unasababisha timu bora kama Yanga inashindwa kupata matokeo inapoenda mikoani kule. Mheshimiwa Spika, ndiyo maana timu bora kama Yanga ikienda mikoani inashindwa kupata matokeo. Napendekeza kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye nyasi bandia zinazotambulika kwa HS kodi 5703 3000 na 5703 2000 kwa ajili ya viwanja vya mpira vilivyoko kwenye majiji kwa kuanzia kwenye majiji. Msamaha huo utahusisha ridhaa kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, na jambo hili waziri wa sekta amelipigania sana ili kuweza kuendeleza sekta yake. Lengo la hatua hii ni kuendeleza michezo na kukuza vipaji hapa nchini. Tukifanikiwa kwenye majiji, bajeti zinazofuata tutaenda manispaa na baadaye tutaenda kwenye viwanja mpaka kwenye timu. Kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye kadi za kutengenezea vitambulisho vya taifa zinazotambulika kwa HS kodi 39.